Yes, Bwana Yusuf Juma, naona kazi inaendelea vizuri, hata sisi tunapambana hapa.
Ndio kuna Gidi. Tunapambana. Alafu Gidi, kuna rafiki yangu fulani alikuwa ananiambia tukizungumza, the biggest obstacle you can ever meet in life ni kushinda zawadi kwa Gidi na Ghost.
Kwa nini?
Alisema wakati hujajitayarisha na ama hujui unataka nini, huwezi kushinda zawadi kama Gidi yuko hapo. Afadhali kama Mulee yuko peke yake.
Oh, mle wanapeana tu.
Because kila kitu
Lazima unajua hizi,
unafanya revision, una copy mpaka
unajua pesa ambazo tunapeana hapa ni pesa nyingi sana. Kwa hivyo si kupiga tu simu, lazima ujipange. Lazima ujipange na ueleze kuhusu kile ambacho nakueleza, kwa sababu hiyo ndio muhimu.
Ueleze. I like it.
Umuhimu ni wewe kuelewa kile ambacho nakueleza.
Ni kweli.
Lakini unajua labda kuna wengine wanapiga tu simu wanasema tu asibora imeingia.
Shortcut.
Ikishaingia sio ni shilingi 5,000 nimepata, lakini hajajipanga. Kwa hivyo lazima ujipange. Ndio maana mimi huambia wanajambo, jipange kwanza, alafu sikiza kile ambacho nakwambia kwa makini. Hata kiwezekana andika chini. Kama for example ni maziwa Ilara Fresh Milk, Gidi amesema ni tasty, alafu ni ina creamy taste, alafu pia ni fresh, alafu pia inapatikana kote nchini Kenya, alafu inapatikana kwa bei nafuu. Unaandika chini hayo yote, alafu wakati unashika simu yako unaeleza, na ukieleza vizuri
Unaeleza.
Unapata pesa.
unapata haki yako. Usipoeleza vizuri napatia mwingine nafasi.
If very, na Gidi, mimi nakubaliana na wewe.
It's as simple as that.
Wajua hata sasa hivi nikikupatia cheki ya pesa, nikuandikie 50,000 na ni blank check.
Hey.
The minute tunafanya makosa kidogo kwa hiyo check ita bounce.
Si kweli, lazima ufuate sheria.
Lazima ujue utaratibu wa kuijaza. Yes.
Gidi angekuwa mwalimu tu, angekuwa mwalimu bana.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Okay. Mimi niko entertained actually, nafurahi unavyowatesa hivyo watu wakiteseka kwenye simu. Sasa leo tutasema majina matatu ya Kiswahili. Jina la kwanza ni kitindamlo.
Eh?
Kitindamlo. Na mtanisaidia ku pronounce kitindamlo.
Atikiti kitindamlo.
Kwa Kiingereza ni dessert. Sijui ni dessert ama dessert.
Dessert, dessert, eh?
Yes. Wakati umeshamaliza chakula ama ile hafla ya mlo wenyewe, hivi vitunda hivi pudding nini vinavyotiwa kwenye karatasi ama nisani unakula. Sasa unaita hicho chakula ni kitindamlo.
Mara nyingi huwa ni ice cream.
Oh, ni ice cream.
Ama vipi bwana Mulee?
Ah, dessert inaweza kuwa ni ice cream, keki.
Hata keki hivi.
Hata keki ni dessert, yes.
Hata keki. Sasa hicho ni kitindamlo sasa.
Okay.
Alafu jina la pili ni mfahamivu.
Mfahamivu.
Mfahamivu. Huyu ni mwonjaji. Unakwenda kwenye vilabu vikubwa especially Ulaya na hapa, yule jamaa fulani maalum tu, yeye kazi yake ni kuonja vinywaji. Kwa Kiingereza ni connoisseur.
Eh?
Connoisseur.
Connoisseur.
Yeah. Nafikiri ni jina la Kifaransa. Huyo kwa Kiswahili sanifu anaitwa mfahamivu.
Mfahamu. In fact kuna wengine najua huwaga wana test kama kahawa hata katika soko la dunia.
Yeah.
Kuna tea testers na pia kuna coffee.
Coffee testers. Hiyo ndo kazi yao kabisa.
Anaonja tu hivi. Anasema hii kahawa iko sawa.
Wanajua.
Ana grade.
Si mimi nilikuwa na test ya mama moja chang'aa.
Wewe.
Yes.
Oh, ulishaniambia by the way.
Seriously.
Ulikuwa chang'aa tester.
Yes, anamwambia hii imeungua. Na alikuwa mdogo, imagine.
Wachezaji.
Ulikuwa miaka ngapi?
I can't around 14, 13. Nikigo naona mama mpima hii imeungua. Hii rudisha.
Ni vile ulizaliwa kitambo. Nyinyi ndio mngekuwa mnachoma shule sasa hivi.
Hatungechoma shule bwana, mwalimu wangu Mr. John Agak.
Kama ulikuwa unapima chang'aa, una test chang'aa
Eh?
At 14.
at 14.
Seriously.
Hiyo ni kipawa tu, nilikuwa kipawa.
Kipao.
Aya.
Wewe unafaa uombewe bwana.
Haya bwana.
Asante sana bwana Yusuf.